Yes, mwanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Tuko zetu Mlimani City, mlima pekee ambao upo katikati ya mji. Nimekutana na ZE Cute hapa katika swala la dosari la DSTV channel wanasema 160.
160 channel na inaonyeshwa Maisha Magic Bongo DSTV.
Eh bwana. Kasema tuzungumzie naye hapa kupitia Bongo 24, mimi naitwa Mr. Mamen. Tupe kadhaa kuhusiana na dosari na habari nyingine za muziki wake. Bwana kwema?
Kwema kabisa.
Umependeza.
Asante sana.
Na ni utaratibu wako, designer peke yako.
Peke yangu always stunning. Yeah.
Hivi wewe unajipangilia ukiamka au inatokea tu?
Mimi sijipangiliagi. Nikiamka inategemea tu naenda sehemu gani. Yeah, kwa unajua kama ni sehemu hiyo itahitaji tu casual navaa casual. Sehemu fulani inahitaji kuwaka, sawa baba, inahitaji kuwaka na waka. Kwa hiyo inategemea na wapi naenda.
Bana, tupe maneno yako kuhusiana na tamthilia hii ya Dosari.
Hii series ya Dosari ni tamthilia ambayo ina mambo mengi sana. Yep, na mimi nimeigiza kama mmoja wa watoto wa familia ya kitajiri sana.
Okay.
Yep, kwa hiyo humo ndani mambo ni mengi na watu waifuatilie kwa sababu ina visa vingi, mapigano, yani kila kitu kipo humo.
Sasa.
Yeah.
Inawezekana hiyo sini ndio imekupatia sana. Kwamba kitajiri unaendana nayo.
Bila kukataa, bila kupepesa macho, ni kweli kabisa wamenipatia kwa sababu na slay nini na afu mazingira ya hela yapo, tunashuti mazingira mazuri nini, kwa hiyo yes wamenipatia vizuri tu.
Kabisa. ZE Cute, tujue wewe naweza tukasema kama kiraka katika industry kwa sababu music unachapa, movie unafanya, lakini pia mambo ya designing nini unafanya vitu vya fashion pia hatari.
Fashion pia nipo. Yeah.
Unawezaje ku maintain vyote hivi?
Ukizungumzia vyote vyote ni vitu ambavyo vinazunguka mule mule. Ukiangalia movie ni maisha ya kisanii, ukija kwenye usanii ndo tunaimba, tunafanya nini, bado msanii anayeimba bado anaigiza kwenye movie, kwenye nyimbo zake. Yep. Kwa hiyo jamani, mnaniacha.
Okay, tutakusindikiza maisha.
Chakula hichi ndugu zangu mtaniponza.
Mtoto wa kitajiri amli sana.
Hapana kwa kweli mtaniponza.
Okay.
So yep, hivyo na nafanya fashion na nini. Yani kila kitu kinahusiana kwa sababu ninavyoimba lazima nitavaa vizuri. Kwa hiyo natafuta mavazi hayo. Nikiigiza ni maisha yale yale nitavaa vizuri. Hivyo hivyo. Haya. Tukitoka hapo kwenye nini? Yani vitu vyote ni vile vile, fashion, muziki na hivi ni same story.
Sawa sawa.
Yeah.
Umetoka kuachia wimbo wako wa You mpaka sasa hivi, ndio vitu vizuri katika music tunapenda, ila ile content ya ndani katika music kidogo, kitu gani labda kilitokea au uhalisia gani au uliamua tu ufikishe ujumbe kwa jamii?
Nafikisha ujumbe kwa jamii. Mimi ni msanii, kwa hiyo nafanya kila linalowezekana kufikisha ujumbe. Jamani, wanapoenda mimi sipajui.
Huku huku mimi napajua nitakupeleka.
Wapi? Wapi? Okay. Kwa hiyo anafikisha ujumbe kwa jamii na pia ni maisha ambayo yapo. Ni nyimbo ambayo kama inazungumzia mahusiano ambayo tuliaminiana, baadaye uaminifu ukapotea, tukaachana hivyo. Kwa hiyo ni maisha ambayo kila siku yapo kwenye jamii.
Sawa.
Yeah.
Nikisikiza kwa makini nikirelate na hii story ya wimbo mpya pia Kontawa na Harmonize, story kama zinataka kufanana hivi.
Sidhani jamani, yule kaimba muda mrefu, mimi nimeimba kivyangu huko, kwa hiyo hata sidhani kama inanihusu mimi. Ile ni nyimbo yake ambayo ilikuwepo miaka mingi kwenye nini, hata kabla hajaitoa mimi nishawahi kuisikia kwenye playlist yake, kwa hata sihusiki nayo, watu wasichanganye mambo.
Kabisa. Ila kwa sasa hivi mmepishana kidogo.
Yeah, kupishana kupo na hamna cha ajabu chochote, ni kawaida tu kama watu wanapopishanaga hivi. Yeah.
Ila vipi kibinadamu, labda kashikaji ukarudi yule. Kumbuka wewe ni mjinga wa mapenzi, kumbuka.
Ndio nasema kawaida. Yani apart from kuwa mjinga, yani mimi sigombanage na mtu milele. Hata kuachana sio vita. Naweza nikaachana na wewe, ukinikuta tunapiga story, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sio issue ya kusema yani ndio nikae niongelee. Nilishaongea once inatosha basi. Yani vitu vya kawaida sana. Kila mtu anagombana na mpenzi wake na familia zao na wake zao huko, na baadaye maisha yanaendelea, wanakaa miaka 20 ambayo ya kugombana, kuelewana, kunini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwambie Mtanzania ambaye amerelate ule wimbo wa Kontawa kwamba jamani, inakuwaje, mbona najitahidi sana kustick katika mahusiano yangu, lakini kuna watu wanakuja wanabomoa hapo. Je, mnataka Yesu arudi bado sijaoa? Kute na kwako hivyo hivyo, unatamani Yesu arudi hujaolewa kweli?
Akirudi atatukuta ndo atatukomboa, labda yeye ndo atatutafutia watu jamani.
Eh?
Labda ndo akirudi yeye watu watabadilika.
Okay.
Kwa hiyo yani yeah.
Wananchi wasipimanishe.
Yaani sio issue ya kusema wanifananishie. Yeye kaandika nyimbo yake huko na feelings zake mwenyewe. Mimi hata hainihusu. Yeah.
Sasa. Ila industry unaionaje sasa hivi, mapokeo ya wakubwa kwenye music unavyokuja vile moto wako unavyouwasha, watishi kweli, si mzao waziti huko?
Mimi kwa kweli nafanya tu low key. Sina hata mambo makubwa ya kusema niwashtue watu. Labda tu washtuke tu wenyewe na mioyo yao. Yeah, mimi nipo tu kawaida tu, yani sipambani na mtu, yani naishi tu mwenyewe na muziki yangu basi.
Maybe kuhusiana na collaboration na mimi watakuwa wanakuzungumzia hivyo, na uzuri wewe ni mzuri sana kuuliza maswali Instagram kule. Mashabiki pia huwa wanakuulizana kusema collaboration huko.
Collabo of course ninazo ndani na sasa hivi nimeanza kutoa project, kwa hiyo zitakuja. Yeah, nyingi tu.
Kabisa. Uhisi kwa namna uigizaji na uimbaji kwa namna ukakubana, let's say kuna muda ambao unahitaji urekodi, alafu kuna muda sini na kuhitaji uigize.
Amna, kwa sababu mpaka wananiita kwenye kuigiza wanakuuliza yani ehe, tunashuti kesho au kesho kutwa au wiki inayofuata, wanaanza kukupa info labda one week before. Kwa kama una project zako za kushuti unaambia bwana mimi nashuti siku fulani nini na nini, kwa sababu tunaendaga kukaa kambi huko Kimbiji. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba wamenicheki baada ya next week tuna shoot. Kwa hiyo unajua unapanga ratiba zako za mziki, kama una shoot unaambia na shoot siku fulani. Kwa hiyo pale wanajua wenyewe wana manage vipi.
Sasa.
Yeah.
Hivi kipi rahisi kati ya uigizaji na uimbaji?
Hamna kitu rahisi, ni kupambana tu. Yaani hamna kitu rahisi kwa sababu kwenye uimbaji unatengeneza mpaka hiyo sauti ikae sawa watu wakuelewe, sio rahisi. Kwenye uigizaji uigize mpaka mtu apate ile feeling kwamba yes, huyu ndo msanii wangu naenda kumfuatilia, pia ni kazi. Kwa hiyo sio rahisi kote kote, yani hamna ukisema wapi kuna unafuu, kote kote ni kazi vile vile.
Sasa. Ukiwa kama kijana, zungumza na vijana wenzako hapa. Unatumia mbinu gani kusustain au kumaintain katika classic uliopo na heshima ya watu mtandaoni? ZE Cute hatujasikiaga jambo baya kuhusiana na wewe. Una maintain pale pale katikati, mitandaoni upo lakini unagaza skendo skendo nini, vipi na una maintain?
Kikubwa ni kuishi wewe unavyoweza. Yaani usiige maisha ya mtu. Yaani kwa mfano mtu fulani anapenda kiki na wewe ukaige kwamba na mimi nataka niwe hivi nichangamke mtandaoni. Sio lifestyle yangu. Mimi naishi kutokana na ninavyoweza. Naweza kuanza ku blag blag huko nitafanya hivyo, naweza kuchill na chill, sipendi makelele, sipendi makelele. Kwa hiyo hivyo. Sipendi mambo yale ya kusema nimemwona msanii fulani nianze kumshobokea, sijui nikakae naye ili nipate content, sijui ni mzungu. Yaani sio mtu wa hivyo vitu, sio mtu wa kukuza jambo, yani ndo nionekane nipo. No, mimi nafanya tu kutokana na mazingira ambayo yapo.
Pendezi nayo.
Of course ni sio mabaya kwa wanaofanya, ni wao maisha yao. Mimi nazungumzia maisha yangu, sio kitu ambacho sio hulka yangu kusema nifanye vitu ili kuwafurahisha watu wengine.
Sawa sawa.
Yeah, nikifanya basi ujue kipo au kama hakipo basi kilikuwepo kikapita. Yeah.
Sawa sawa.
Lakini sio kusema ndo nijipange kabisa nianze sijui nini nini mpaka ni maisha tu unaishi hivyo hivyo unavyoyaweza. Yeah.
Kabisa.
Ukiigiza ndo utapanikishwa na binadamu.
Okay. Tumalizie bana ZE Cute. Hivi kuna namna ukiwa kama binti unasumbuliwa ma director, ma producer sometimes labda uhusiano kidogo, kazi zifanyike kwa bidii?
Jamani, sio wao tu. Mbona mnasema sana maproducer na watu gani sijui. Sio wao tu. Yaani kusumbuliwa sio kwenye kazi tu, kawaida popote pale unaweza ukasumbuliwa. Kwa hiyo mkisema labda sijui producers na watu gani mtakuwa mnawakosea jamani. Sawa ni wanaume nao, lakini sio lazima kusema hao tu. Watu ni wengi.
Okay. Inatokeaga tu.
Yeah, inatokeaga tu, sio lazima producers, watu kila aina.
Sawa sawa. Malizana mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Mashabiki zangu jamani, na mitandao yote napatikana kama ZE Cute, YouTube pia. Kwa naomba mnisupport, support yenu ndio muhimu, na nyimbo yangu mpya ambayo ina 2 weeks inaenda wiki ya tatu, uling'ang'aniza hiyo. Iko YouTube, kwa hiyo naombeni sana support yenu. Yep, hivyo tu.
Kabisa. Basi shukrani sana.
Haya, mlisema mnanisindikiza, tuendelee.
Bana, tunamaliza wana Bongo 24, lazima tumsindikize ZE Cute mpaka akutane na wenzake. Muda wa maakuli, muda wa misosi sasa hivi Berito Mamen huyo Chad huko nyuma kamera na zoom in na zoom out na focus mpaka wakati mwingine, ciao.